Mwanamke anauliza, je, mwanamke akiota usingizini yale anaoyaona mwanamme ya matamanio, je, naye vile vile itakuwa ni wajibu kukoga? Mtume akajibu naam, lakini kwa sharti idha raat lmaa, akoge janaba, lakini kama ameyaona yale maji kama alivyomtoka mwanamme, basi na yeye kama atayaona. Ala, hapa mwanamke akashtuka, atapoyaona mwanamke maji, ilikuwa yeye katika fahamu yake ni kwamba maji hayo anatoka mwanamme tu. Mtume akamwambia ndiyo, akoge janaba, lakini idha raat lmaa. Mwanamke akauliza, wa hal yakunu dhalik wa hal yakunu hadha, je, kwani haya yanakuwa kwa mwanamke naye vile vile? Qala, Mtume akajibu, famin aina yakunu shabahu, kama hayawi hayo, kama mwanamke atoi na maji hayo vile vile yamani, ule mshabaha wa sura umepatikana wapi? Mtoto kumranda babie au kumranda mamie au akachukua sura ya mababu wa nyuma? Ni damu iliyozidi upande mmoja siku ile ndiyo inayopamba sura ya mtoto kuchukua kuukeni kwake au kuumeni kwake. Kila mmoja katika hao anatoka kitu maalum. Nafunza wale wanakutana, mmoja akiwa amezidi ile damu, yale maji yanaelea kwake mazuri zaidi, mengi zaidi, ndiyo sura moja kwa moja inakwenda kuchukua ya baba mtu au ya mama mtu, au wakati mwingine si ya baba si ya mama, kuna wazazi wa yule mwanamke au wazazi wa mwanamme huko nyuma, huchukua mtoto sura ile. Hayo yote yanathibitisha tafsiri ambayo Mtume kaitoa ya Qur'an. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'an, yakhruju min baini sulbi wa taraibi, kote kote yanatoka maji hayo.